Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Kipindi hiki leo nitakuwa na mkurugenzi wa kampuni ya Haippa Boniface Ndengo, ambapo atakuja kuelezea wewe mtazamaji unayetufuatilia masuala mbalimbali juu ya uwekezaji. Tutajikita katika kuyazungumzia masuala mbalimbali ambayo unahitaji kuyafahamu. Pengine kampuni ya Haippa umekuwa ukiisikia tu kama watu ambavyo wanazungumza kwamba mi kampuni ya Haippa huwa naisikia, lakini leo tunaye mkurugenzi ambaye ataenda kukuelezea kitu gani ambacho kampuni ya Haippa inajihusisha nacho, lakini ni mambo gani pia ambayo wewe kama Mtanzania unayenifuatilia au pengine sio Mtanzania una nafasi gani ya kujiunga katika kampuni hii na kuweza kunufaika kwa mambo mengi ambayo yanaanzishwa na mambo mengi ambayo unaletewa pia kutokea kwenye kampuni hii ya Haippa. Kwa kuanza kwa kuniambia tu unatufuatilia kutokea wapi, hii itatusaidia kujua kwamba wewe mtazamaji wetu uko wapi, lakini pia tujue pia Haippa PLC leo itakuwa inazungumza na mtu kutokea maeneo gani. Naam, kwanza mkurugenzi, karibu.
Asante.
Na kwa kuanza kabisa tunaenda kutimiza siku 1000 za Haippa pale itakapofika tarehe 27 Oktoba.
Naam. Mm. Mm.
Na pengine kuna mtazamaji anayetutazama sasa hivi bado hajafahamu hata Haippa ni nini.
Mhm. Mm.
Pengine anaweza kuwa anaiona tu kama maoni ya watu mtandaoni au pengine mtaani tunakopita wanatuambia mimi na Haippa naiona tu, lakini bado sijafahamu haswa Haippa ni nini.
Mhm. Mm. Mm. Naam. Mhm. Naam.
Pengine kwa ufupi zaidi tuelezee tunapoelekea siku 1000 za Haippa, lakini bado mtazamaji ana maswali.
Naam. Ndio. Naam.
Tuanzie hapo.
Bwana Damex, nikushukuru sana. Shukuru sana, kwanza nikupongeze kwa ubunifu huu wa kuanzisha hiki kipindi.
Ndio. Ndio.
Maana unajua watu wabunifu ni hitaji la dunia. Kwa tunapowaona vijana mnakuja na vitu vizuri, vitu vya kisasa kwa ajili ya kushare elimu kwa namna nyingine, basi inatupa sisi pia hamasa ya kuendelea kutoa na sisi mchango wetu.
Ndio. Ndio.
Na ulimwengu wa leo unataka namna ya kwenda na teknolojia. Kwa hiyo tunakushukuru kwamba umebuni hiki kitu.
Asante. Kwa kuwa ni zao la Haippa, kwa hiyo najikuta ndani ya familia.
Naam. Naam.
Ndio.
Na mimi malengo yetu mojawapo ni kuzalisha rasilimali watu watakaosaidia kuikuza sekta binafsi ya nchi yetu.
Ndio.
Kwa hiyo nakupongeza. Ya, niseme tu kwa kifupi, Haippa PLC ni kifupisho cha Haippa Public Limited Company ambayo ni kampuni za umma. Sasa hapa pia lazima tuweke darasa kidogo. Ukisema kampuni za umma pia kuna wengi watu nawaacha. Maana wengi ukisema kampuni za umma wanadhani ni kampuni za serikali.
Ndio.
Sasa Haippa ni kampuni ya umma ambayo inajengwa kuwa taasisi kubwa ya kiuchumi ambayo imejikita kushughulika sana na uwekezaji na kuwezesha biashara na ujasiriamali Afrika.
Ndio.
Tumeona kwamba Tanzania na Afrika kwa ujumla tuna fursa nyingi sana za kibiashara, lakini kwa sehemu kubwa sana fursa hizi tumejikita kwenye fursa ndogo ndogo, alafu kuna fursa kubwa tumeziacha. Sasa Haippa anakuja kwenye tasnia ya uwekezaji, tasnia ya biashara na ubunifu, hasa kuwajenga vijana ili na wao waweze kutoa mazao ya ubunifu zao kwenye dunia ya kibiashara. Kule Marekani kuna eneo maarufu sana linaitwa Silicon Valley. Silicon Valley ni eneo ambalo limezalisha matajiri wengi wa dunia, na unafahamu kwamba Marekani ndio nchi inayoongoza kwa wingi wa matajiri. Yaani ukiorodhesha matajiri zaidi ya 200,000 duniani wakubwa, basi unajikuta karibia nusu wanatokea Marekani.
Ndio.
Sasa hilo eneo la Silicon Valley ni moja ya maeneo ambayo yamechangia sana kuzalisha matajiri wa Marekani. Sasa Haippa tunaitengeneza kuwa ni Silicon Valley ya Afrika, mahali ambapo wajasiriamali, wabunifu na vijana wataweza kustawisha maono yao, bunifu zao na ujasiriamali wao, na hatimaye waweze kutoka na biashara kubwa ambazo hatimaye zitageuka kuwa kampuni za uwekezaji, na hizo kampuni zitoe fursa kwa watu wengine pia kunufaika kibiashara na kiuchumi. Kwa kifupi unasema Haippa ni kampuni ya uwekezaji ambayo imekuja kuwashika mkono wabunifu, wajasiriamali na vijana ili waweze kutoa mchango wao katika uchumi wa dunia.
Ni maelezo elezevu kabisa ambayo yanaweza yakawa umeeleweka na mtazamaji ametuelewa namna gani Haippa ni nini na kwa namna gani ni vitu gani ambavyo tumejikita navyo.
Naam. Naam. Mm.
Lakini bado anaweza kuwa anatamani kufahamu Kwamba hali ya uwekezaji kwanza iko vipi, kwa sababu tunasema na tunajinadi kwamba tunajikita zaidi katika uwekezaji, pengine kwenye miradi mikubwa na hata miradi midogo, na hali ya uwekezaji ni swala ambalo tunatakiwa pia tulitazame kwa taswira nyingine kabisa.
Mm-hmm. Naam. Naam. Ndio.
Mtazamaji anatamani pia kufahamu hali ya uwekezaji katika nchi. Najua uko kwenye nafasi nzuri ya kulijibu hili kwa sababu pia ni moja kati ya watu wenye nafasi kubwa kinchi kwenye nafasi hiyo, ukiwa kama makamu wa rais wa Chemba Wafanyabiashara Tanzania.
Naam, naam.
Tuitazame hali ya uwekezaji Tanzania na pengine Afrika kwa ujumla iko vipi?
Unajua, tuseme tu kwamba uwekezaji ni kati ya mada ambazo kwa Afrika ni bado ni mada ngeni.
Ndio.
Unajua huku nyuma ulikuwa ukisema neno mwekezaji, tayari mtu anapata picha, huyu atakuwa ni mzungu, mtu mweupe, na kama ni Mwafrika basi awe ni mtu mwenye uchumi mkubwa.
Ndio. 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 Au nadharia moja ambayo inasema uwekezaji ni wale watu wanao occupy sehemu kubwa sana ya ardhi. Mtu anajua huyo ni eneo la uwekezaji.
Yes, makabaila.
Yes. Yeah.
Na nakumbuka hata kuna wakati kuliwahi kutokea mgogoro au ugomvi mkubwa sana kati ya matajiri wa Tanzania enzi hizo.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka marehemu mzee Reginald Mengi aliwahi kuingia mgogoro na viongozi fulani wa kiserikali katika hiyo ajenda ya uwekezaji. Kuna kiongozi mmoja alisema watu wenye uwezo wa kufanya uwekezaji tunaoutaka. Kwa hiyo akawa anaongelea kutengeneza fursa kwa ajili ya wazungu. Alafu yule mzee alisimama kutetea kwamba tunao uwezo na tunaweza kufanya uwekezaji.
Kabla tujaenda mbali zaidi, naweza nikachomekea swali moja.
Na karibu karibu.
Unadhani pengine sera ambazo zimeikuza nchi yetu pengine ndo sababu ya kutufikishia huku, sasa sera ya ujamaa na kujitegemea Mwalimu Nyerere?
Ndio nitaka sasa niende nikuonyeshe historia. Maana umeniuliza hali ikoje.
Ndio.
Kwa hiyo nataka kukuonyesha tulipo na tulipotoka na kwa nini tuko hivyo.
Sawa.
Kwamba palitokea sasa kurushiana maneno kwa wale viongozi na wale wawekezaji kwamba sisi bana tunaweza kuwekeza.
Ndio.
Maana nadhani ilikuwa ni vitaru vya masuala ya fursa za utalii, mambo ya utalii, mambo ya madini madini.
Ndio.
Kwa hiyo kukawa na mrushiano wa maneno, huyu anasema Tanzania hakuna wawekezaji, mwingine anasema hapana, nadhani ni mtazamo finyu, Tanzania tunaweza kuwekeza.
Ndio.
Lakini hata juzi kati hapa nimemsikiliza mmoja ya wawekezaji wakubwa nchini, kiongozi wetu kwenye sekta binafsi Bwana Rostam Aziz, alikuwa kwenye mjadala mmoja kwenye redio moja, alikuwa akizungumza habari za jinsi ya kuwajenga wawekezaji wa ndani.
Ndio.
Kwa nataka nikwambie somo la uwekezaji kwa Afrika, kwa Tanzania pana kidogo na mjadala mpana, kwa sababu nilikuwa najaribu kufanya takwimu za dunia, nikaja nikafanya takwimu za Afrika, nikaja fanya takwimu za East Africa.
Ndio.
Tukubaliane tu kwamba kwenye uwekezaji sisi bado ni watoto. Mfano, tunapoongelea kampuni za uwekezaji tunamaanisha kampuni za hisa, kampuni ambazo zimesajiliwa kwenye masoko ya hisa, kampuni kubwa. Marekani ina kampuni zaidi ya 6,000 ambazo zimesajiliwa kwenye masoko ya hisa. Ukija kwa mfano nchi kama Japani ina kampuni zaidi ya 3,000. Ukija nchi kama China ina kampuni zaidi ya 4,000. India ina makampuni zaidi ya 5,000. Alafu Afrika, nchi yenye makampuni mengi sana ni Egypt ambayo ina makampuni 240. Yaani hiyo ndio kampuni, nchi yenye makampuni mengi ya uwekezaji au makampuni ya hisa kwenye masoko ya hisa ni nchi ya Egypt, makampuni 240, na wanajidai kweli kweli kwamba ni nchi ambayo inafanya vizuri kwenye uwekezaji mkubwa. Sasa ukitoka Egypt unakuja unawataja watu kama Nigeria na South Africa ndio wanamfuata. South Africa yeye ana makampuni 210 na Nigeria na makampuni 177. Sasa ukitoka hapo unakuja kwenye ukanda wetu, kwa mfano wa Afrika Mashariki. Afrika Mashariki tuna Kenya ndio inatuongoza, ina makampuni 68 kwenye masoko yake ya hisa.
Ndio.
Alafu tukifuatia sisi wa Tanzania tukiwa na makampuni 28. Kwa hiyo utaona tu Kenya ametuacha kwa makampuni karibia 40. Sisi tuko makampuni 28 kwenye masoko ya hisa. Sasa utaona tu kwamba bado hii ajenda ya uwekezaji mkubwa, maana unajua uwekezaji sio issue, tunaongelea uwekezaji mkubwa, nani anamiliki hisa nyingi kwenye uwekezaji mkubwa. Tunakuta kwamba bado tunapoongelea uwekezaji mkubwa, kusema kweli wazungu, nchi za wazungu bado wana hiyo hisa ya kutosha. Na ndio maana Haippa sasa tumesema hapana, hebu tufike hatua na sisi tujiongeze, tutengeneze taasisi kubwa ambayo inaweza pia ikawa ni geti, ni lango la kuwajenga vijana wenye mawazo bunifu, tuwajenge na kuwashika mkono ili waweze kufanya pia huu uwekezaji mkubwa na wafanye na wajenge makampuni makubwa.
Makubwa.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba bado uwekezaji mkubwa tuko chini kidogo.
Ndio.
Na ndio maana utaona kwamba marais wengi wa Afrika inapofika kwenye ajenda ya uwekezaji huwa wote wanapanga msururu kwenda Ulaya. Wakati fulani niliona kama yaani wakifika kule namna wanavyokuwa treated, namna wanavyopokelewa haiwapi heshima ile inayostahili.
Kuna kitu Ndio.
Ni kwa sababu kwenye eneo hilo tunakuwa tumekwenda katika mazingira dhaifu kidogo, tunakwenda tukiwa wanyonge. Na nadhani sisi Afrika sasa ni wakati wetu kujijenga sasa kwenda na sisi kwenye uwekezaji mkubwa. Na uwekezaji mkubwa unafanyika kwa njia rahisi sana, ni kupitia makampuni ya umma, makampuni ya hisa kama kampuni la Haippa tunavyolijenga sasa.
Ulizungumzia hilo la viongozi wengi wa Afrika na huko Ulaya. Tumeona juzi tu hapa kuna mkutano mkubwa ambao uko chini ya Urusi nadhani, umoja ambao unaitwa BRICS. Na moja kati ya ajenda yao pia ilikuwa ni kuifanya Afrika iweze kukua kwenye maeneo ya uwekezaji. Na kuelewa katika hilo. Lakini pia ambacho nilichokuwa natamani pia kufahamu kwa sasa ni kwa nini tumechelewa? Kwa nini tumefika huku tuliko kuja kushtuka katika miaka hii ya karibuni, wakati tunaona wenzetu makampuni yao, ukisoma baadhi ya makampuni makubwa yameanzishwa kwenye mwaka 1900 na 1800 mwishoni.
Afrika ilitawaliwa na wakoloni, na hiki unachokiona kwa sehemu kubwa ni madhara yaliyotokana na utawala wa kikoloni. Na unajua wakati wale wakoloni wanakuja, nadhani ukisoma kwa makini historia utaona kwamba makusudi yao yalikuwa ni kuifanya Afrika eneo lao la kudumu. Na kwa hivyo walikuwa wametengeneza mifumo ambayo walitaka Afrika iwe ni kama mahali fulani pa kwa ajili ya shughuli za uzalishaji wa malighafi tu na sio shughuli maalum kwa ajili ya mambo ya uwekezaji.
Ndio.
Walitaka Afrika kwenye mifumo ya elimu watu wajengwe kuwa na maarifa tu ya kawaida yanayowawezesha kufanya shughuli kidogo za uzalishaji na utaalamu wa ngazi ya kawaida.
Ndio.
Na kwenye upande wa biashara walitaka tu Afrika yani wafanye biashara ndogo ndogo za kuwezeshana wao kwa wao.
Ndio.
Na ndio maana ukiangalia kuna biashara nyingi sana kwenye mfumo usio rasmi, na wachache ambao kwenye mfumo ulio rasmi wengi wanafanya biashara ambazo sio za kiuzalishaji, ni biashara za uchuuzi. Yaani unakuta mtu ana mtaji hata wa bilioni 5, bilioni 10, yuko radhi kwenda China kuchukua bidhaa aje kuchuuza Tanzania, kuchuuza Kenya, kuchuuza Uganda. Lakini kumbe kwa mtaji huo angeweza kuanzisha kiwanda, kwa mtaji huo angeweza kuanzisha kampuni ya lojistiki, kwa mtaji huo angeweza kuanzisha kampuni ya madini, kwa mtaji huo angeweza kuanzisha kampuni na uzalishaji wa nishati, kampuni ya mambo ya magari na kadhalika. Kwa hiyo nadhani tuseme tu kwa kifupi kwamba madhara makubwa ya ukoloni na hivyo mifumo ya elimu iliyojengwa iliyotengenezwa, ukija ukaongeza na mazingira ya ujumla ambayo yametujenga sisi na kutukuza, yalituondolea ule ujasiri na uthubutu wa kuona vitu vikubwa, na hivyo tukajikuta sisi tunawaza sana mambo ya ajira na biashara ndogo ndogo. Leo Bwana Damex, nataka tu nikwambie, yani ukienda kumuomba mzazi wako mtaji kwamba unaanzisha studio yako mwenyewe, unaanzisha kabiashara kako mwenyewe, na ukienda ukamwambia mzazi unatafuta kazi, ukweli ni kwamba mzazi atavutiwa sana na wazo la kazi kuliko swala la biashara na ujasiriamali.
Ndio. Na la kutafuta kazi. Ndio.
Sasa ina maana hii imetokana na nini? Imetokana na zile yale mapandikizi ya kikoloni yaliyopandikizwa kwa wazazi wetu kuhusu Afrika, kuhusu wa Afrika.
Ndio.
Na pia masuala ya elimu yamesaidia sana kudumaza uwezo wetu wa kufikiri, uwezo wetu wa kuona fursa na kuzitumia fursa.
Na kuzitumia. Ndio.
Uchumi unajengwa kufanya kazi. Taasisi, kampuni inajengwa kwa kuthubutu, kujaribu.
Ndio. Ndio.
Unapata wazo, unajaribu. Na utakuja utaangalia kwa mfano, kwa sababu ya hiyo mifumo ya kujenga jenga sana mambo ya imani kwamba kuna mtu anaweza kuja kukusaidia, kuna mtu ambaye anaweza kubeba dhamana yako ya uchumi, kuna muujiza unaweza ukatokea.
Ndio. Kuna muujiza unaweza kutendeka.
Utaona kwamba wewe kijana leo Damex, ni rahisi sana kuitisha michango kwa ajili ya harusi kuliko kuitisha mitaji ili kuanzisha kampuni na biashara.
Sawa.
Yani ni rahisi sana kusema nataka kuoa sasa, na hapo unaweza kuitisha marafiki zako wote wa zamani na wote wakachanga fedha nzuri tu 50,000 laki kwa ajili ya kukuwezesha wewe upate maisha kama kijana upande wa
Yeah. Yes. Maisha.
Wa ndoa.
mahusiano, wa ndoa. Lakini hao hao marafiki kumbe wangeweza kushirikiana, ukaanzisha kampuni na ukafanya biashara. Kwa hiyo hapa utaona pia tunaongelea ajenda ya utamaduni ambayo pia imechagizwa sana na masuala ya dini, masuala ya dini, masuala ya elimu, malezi yametujengea pia utamaduni fulani wa uoga, kukosa uthubutu, kukosa ujasiri, na zaidi sana kutupeleka kwenye vitu vidogo vidogo tukaacha vitu vikubwa.
Vitu vikubwa.
Kwa hiyo swali lako kwamba tumechelewa wapi, hayo ndio mambo yaliyotuchelewesha.
Mambo yaliyotuchelewesha.
Ukoloni kidogo, mifumo ya elimu iliyorithiwa kutoka kwa wakoloni na ikaendelezwa. Maana pia tusiwalaumu sana wakoloni. Miaka 60 Afrika tuna miaka sasa 60 zaidi tangu tumetoka kwenye ukoloni, lakini bado tunaishi maisha ambayo yana madhara ya kikoloni.
Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba tuliendeleza mifumo ya elimu ile ile iliyokuwa inawajenga vijana wengi kufikiria baada ya shule wakaajiriwe, baada ya shule na tunasema ukikosa ajira sasa ndio unafikiria biashara.
Ndio.
Yaani biashara ni plani ya mwisho baada ya kuwa mambo ya kazi yameshindikana.
Yameshindikana.
Sasa hayo mazingira kwa ujumla ni wakati sasa tuyabadilishe, na ndio maana Haippa sasa tumekuja tunachochea, tunachagiza na tunasaidia kuyabadilisha hayo mawazo. Wanaweza kukuchangia ukapata jiko ukaoa, au siku ukiwa na msiba wana uwezo wa kukuchangia kwa ajili ya kujenga mtaji na ukaanzisha kampuni yako.
Okay. Kampuni jiko kubwa.
Naam, naam.
Yeah, nikizungumzia tu swala ambalo umeizungumzia, kuna mifano thabiti. Kwa mfano, kwa zaidi ya miaka yetu 60 ya uhuru, wakati sisi tunaanzaanza miaka 1960 kule mwanzoni, ni sawa na nchi kama Malaysia kwenye upande wa pato la kila mwananchi, lakini sasa ukiangalia wao wako mbali zaidi ya 200% au 300 kutoka sisi ambapo tulipo kwa sasa hivi.
Naam. Yes. Naam.
Kwa hiyo tunaweza tu tukalizungumzia nini sasa mikakati ya Haippa ili kuweza kusaidia kumnyanyua huyu mwananchi, kumnyanyua huyu Mtanzania, huyu kijana anayeanza kujifunza juu ya masuala ya uwekezaji sasa, ili aweze kufika hatua kubwa zaidi, pengine hadi kufungua kampuni kama ambavyo tunazungumzia, pengine kuanzisha biashara ambayo inaweza kuwa strong zaidi kwa faida ambazo zitatokana na uwekezaji pia.
Naam. Ndio. Naam. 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 Naam.
Nini mikakati ya kampuni ya Haippa?
Naam. Ukweli ni kwamba nadhani hivi tunavyoongea kwa sasa, ukianza kuorodhesha kampuni za kimkakati kwa sio tu kwa Tanzania, kwa Afrika, yani wale wataalamu wanaojua kuzoom mambo, ukianza kuzoom ni kampuni gani ambayo inakuja kuwa na impact kubwa kwenye uchumi wa Afrika, hutakosa kuitaja Haippa, utakuja kuitaja Haippa.
Ndio. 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 Yeah.
Na ndio maana sisi tumesema sisi tunajijenga kuwa akademi ya uwekezaji Afrika.
Ndio.
Haippa tunajijenga kuwa akademi ya uwekezaji, lakini ambayo itajielekeza pia kukuza ubunifu, biashara na ujasiriamali.
Ya uwekezaji.
Akademi ya uwekezaji Afrika, tukijielekeza kukuza ubunifu, biashara na uwekezaji. Sasa tunafanya mikakati gani kuhakikisha kwamba tunawatoa Waafrika kutoka katika engo hiyo na kuwaleta kwenye uchumi mkubwa, kwenye mawazo makubwa?
Ndio.
Namba moja, tumesema sisi tunakwenda kuwa chuo au shule ya vitendo. Yaani habari ya kukaa tu unasoma darasani vitu kuhusu biashara, kuhusu uchumi, kuhusu uwekezaji, tumesema hivyo vinatuchelewesha sana.
Ndio. Ndio.
Na sasa sisi tumekusudia kwamba sisi tuwe shule ya vitendo.
Mm.
Wewe njoo na mtaji wako wa 500,000, milioni 1, milioni 2, tuambie unataka kufanya nini, alafu sisi tutakuongoza, na pale utakapopungukiwa Haippa tunakwenda kukushika mkono.
Ndio. Mm. Mm. Kujazia, ndio.
Na ndio maana kupitia programu zetu za Haippa tuna idara kama 4 ambazo zote hizi zinakwenda kukuhudumia wewe mjasiriamali au mbunifu.
Ndio.
Tuna idara maalum kwa ajili ya masuala ya uwekezaji, na hii imejikita sana kuwafata watumishi wa umma ambao wengi wanapokuwa wakifanya huduma za utumishi baada ya kustaafu huwa wanafikiria kwamba ili kuendeleza ustawi wao kimaisha na kiuchumi, wanadhani kwamba wana haja ya kuhama kutoka kwenye utumishi kuja kwenye biashara.
Mm. Mm. Ndio.
Na ndio maana unaona wengi huwa wanahangaika sana kutoka kwenye utumishi kuja kufanya biashara.
Mm.
Wengi wameenda kwenye kilimo na wamepoteza mtaji.
Umepoteza, ndio. Wengine ufugaji pia.
Wengi wameenda kwenye ufugaji wamepoteza. Wengi wameenda kwenye biashara wamepoteza mtaji.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo Haippa tuna idara maalum ya masuala ya uwekezaji ambayo hii kazi yake ni kuhakikisha kwamba inatoa msaada kwa mtu yeyote anayekusudia kuwa mwekezaji mkubwa au kuwekeza kupitia makampuni mengine ya umma kama hili la kwetu, basi anapata.
Mm. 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 Ndio.
Lakini sio tu kuwekeza, apate pia elimu ya kutosha kuhusu masuala ya uwekezaji, ili tuondokane na ile hali ya kubahatisha bahatisha.
Ya uwekezaji. Ndio.
Mimi huwa nawaambia wataalamu wenzangu kwamba kama walimu wamefanikiwa kumchukua mtoto ambaye hajui kabisa amezaliwa na baba yake na mama yake, unamchukua akiwa sifuri, hajui kusoma A wala B, lakini baada ya muda yule jamaa anatoka kama mtaalamu, mhandisi, daktari, mwandishi wa habari.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Alafu ukija upande wa madaktari, kama madaktari wamefanikiwa kusaidia kulinda afya za wanadamu, watu wana uhakika wa kuendelea kuishi, yaani hofu ya kufa haipo kwa sababu kuna madaktari na taasisi za afya.
Mm. Mm. Kuna madaktari, ndio. Mm.
Kumbe basi sisi wataalamu wa masuala ya fedha pia tunayo nafasi ya kuwahakikishia wananchi mmoja mmoja au kama jamii usalama wao kiuchumi.
Mm.
Kwa hiyo Haippa tumekuja kuwahakikishia Watanzania, kuwahakikishia Waafrika usalama wao kiuchumi na ustawi wao kiuchumi, kuwahakikishia uhuru wa kifedha.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Maana la sivyo sasa kusoma kwetu masuala ya fedha na taaluma zetu za fedha zinakuwa hazina msaada, Kwa hiyo tumekusudia jambo hilo, na hivyo Haippa tunayo idara maalum ya masuala ya uwekezaji, na tukaona kwamba tusiishie tu kuwa na idara, tumeanzisha pia klabu maalum kwa ajili ya kuwaweka watu wenye interest za uwekezaji wakae pamoja, wajifunze pamoja.
Kweli. Yeah. Ya uwekezaji. Mm. Ndio.
Kwa hiyo tuna klabu yetu ya Haippa Investors Club. Hii ni mahali ambapo sasa mtu yule anayependa masuala ya uwekezaji atakuwa anaweza kushirikiana na wenzake wenye maono na mawazo kama ya kwake, kujadiliana, kujijenga katika tasnia ya uwekezaji.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini pia Haippa tunayo idara maalum kwa ajili ya masuala ya ubunifu na biashara, kwamba kama wewe ni mjasiriamali ambaye unafikiria wazo kubwa la biashara au una biashara yako unataka uikuze iwe kitu kikubwa, basi tunayo idara maalum inayoshughulika na maendeleo ya biashara na ubunifu.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Hapa utakutana na wataalamu ambao watakusaidia namna ya kujenga mitaji, namna ya kujenga masoko, namna ya kujenga mifumo, namna ya kujenga timu, management team, namna ya kujenga timu ya rasilimali watu, ili wakusaidie na hatimaye na wewe wazo lako lifike hatua kiwe kitu kikubwa.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Kikubwa.
Na tunamshawishi huyu mjasiriamali kwamba anaweza akalijenga wazo lake siku moja likawa kampuni la uwekezaji pia, na yeye akauza hisa kwa watu wengine na akajikuta amejenga kitu kikubwa zaidi.
Mm. Mm. Ndio.
Hilo ni eneo la pili ambalo linatuhakikishia kwamba lazima tutafaulu.
Ndio.
Eneo la tatu ni kwamba Haippa tumeanzisha sasa klabu ya wabunifu wadogo.
Mm.
Hawa ni vijana ambao wako shule za msingi, shule za sekondari, ambao tunaamini katika mchakato wao wa kukua, wakijengwa mapema na wakasaidiwa na kuwezeshwa, hatimaye watakuja kuwa jamii ya watu wenye uthubutu na ujasiri.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Unajua, moja ya kitu ambacho tumepandikiziwa sisi wa Afrika ni uoga, ni uoga wa kuthubutu mambo makubwa, uthubutu.
Ndio. Mm. Uthubutu ule ndani yetu hatuna.
Exactly. Yaani unapokuja kwenye habari ya kuanzisha kitu, nataka nikwambie, ukiongea na watu 100 kwamba bana, nimefikiria wazo hili, nataka kulifanya jambo hili litokee, nataka nikwambie watu 99 au 97 watakuchallenge, wataanza kukwambia haliwezekani, watakwambia
Mm. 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 Haiwezekani. Inahitaji mtaji mkubwa sana kukamilisha hilo.
mtaji mkubwa, watakuuliza akili yako iko sawa sawa.
Yeah.
Wengine ni wazazi watakuuliza, kwani baba wewe umesomea nini? Si uende ukatafute kazi serikalini?
Ndio.
Huo muda unaotaka kuchezea hapa si ungeweza ukatumika kufanya kazi?
Mm.
Kwa hiyo tunaamini kwamba tukianza mapema kuwajenga hawa vijana, tunaipa Haippa Juniors Academy, tukaanza kuwajenga watoto wakiwa shule za msingi, shule za sekondari, tunategemea kupata mazao mazuri sana ambayo yatakuja pia na mawazo watu, jamii ya watu ambao wameondolewa uoga, na hawa watu wanaweza kuja na mawazo mazuri sana ambayo yanaweza yakatumika kwa ajili ya kubuni biashara kubwa na biashara mpya.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa mikakati hii mitatu tunakwenda kuhakikisha kwamba hiki tunachokifikiria kama Haippa kitatokea.
Mm. Ndio.
Lakini jambo la mwisho ambalo linatuhakikishia kwamba tutafanya vizuri ni kwamba historia ya makampuni ya umma kote duniani yamefanya vizuri.
Mm. Ndio. Mm.
Kote duniani. Nilikuwa namsikiliza mtaalamu mmoja anasema kampuni ya umma inaweza ikachelewa kukulipa, lakini be assured kwamba itakulipa.
Ndio. Mm. Lakini mm. Mm.
Itakulipa. Yaani ni mara chache sana kusikia kitu kinaitwa kampuni ya umma imefeli na imeshindikana kabisa kuwa biashara.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwa historia inaonyesha kampuni zote za umma duniani zimefanya vizuri, japo sio vizuri sana zote, lakini basi na sisi huu mfumo tuliouchagua tunaamini utakwenda kuzaa Matunda.
Mm. Ndio. Ndio. Matunda.
Lakini cha mwisho ni kwamba Haippa tumechagua kuwekeza na kufanya biashara kwenye sekta ambazo zina impact kubwa kwenye jamii.
Jamii. Ndio.
Kwenye impact. Kwa mfano Haippa tumeanza na huduma za elimu ya uwekezaji.
Ndio.
Sisi kwetu kila Mtanzania ni mteja katika ajenda ya uwekezaji.
Ndio.
Kuanzia mwekezaji mkubwa kabisa, kampuni kubwa, lazima tu wakisikia tunauza hisa za Haippa kwenye soko la hisa watakuja kuwekeza.
Watakuja. Ndio.
Lakini pia mkulima anaweza kuwekeza na Haippa.
Ndio.
Mtoto mdogo, mzazi anaweza akatengeneza mfumo ambao kama wanavyowafungulia watoto akaunti za akiba kwenye mabenki, tunawashawishi wazazi sasa wawafungulie pia watoto akaunti za uwekezaji kwenye kampuni letu la Haippa.
Ndio. Kwenye kampuni la Haippa.
Sasa hili linafanya kwamba kila Mtanzania na kila Mwafrika awe sasa sehemu ya mfumo wa Haippa, na hao wote wanakwenda kuwa wateja wa Haippa.
Kwa Haippa.
Na kama ndivyo basi kuna uhakika 100% kwamba Haippa atafanikisha malengo yake. Lakini sekta zingine tulizozichagua ni pamoja na sekta ya kilimo.
Ndio.
Haippa tunaona kwamba Tanzania na Afrika, sekta ya kilimo ni moja ya sekta ambayo bado watu wengi wakulima katika hali yao ya unyonge wanaipapasa papasa.
Ndio.
Hatuna teknolojia za kutosha za kuweza kuchukua fursa za kilimo na kutoa faida inayotoka kwenye ardhi. Bado teknolojia ziko chini. Watu wanaowekeza kwenye kilimo, wakulima wengi hawana mitaji mikubwa.
Ndio.
Kilimo cha Tanzania, kilimo cha Afrika kinataka mitaji mikubwa.
Mikubwa.
Kama kinataka mitaji mikubwa, na Haippa ni mfumo wa kampuni ambao tunajenga mtaji mkubwa, maana yake tunakwenda pia kwenye sekta ya kilimo.
Ndio. Ya kilimo.
Haippa pia tunakwenda kwenye sekta za madini, moja ya sekta ambazo kwa Afrika zinatajwa kuwa na utajiri mkubwa sana.
Ndio.
Ukiangalia kampuni nyingi zinazotoka Ulaya kuja Afrika zinakuja moja ya maeneo zinakuja kuyatazama ni maeneo ya kilimo, ya madini.
Maeneo ya madini. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa Haippa kwenda kuwekeza kwenye sekta ya madini, tunawahakikishia wanahisa wetu faida nzuri, lakini pia tunawahakikishia mafanikio ya kampuni yao ya Haippa.
Ndio. Ya Haippa.
Lakini pia Haippa tunafikiria kwenda kuwekeza kwenye sekta za afya. Bado ukiangalia ule urefu wa maisha, tunaita life expectancy ya Afrika bado iko chini.
Ndio. Iko chini, ndio.
Ukikompare nchi kama Japani, wao wanaongelea miaka 88 90. Afrika tunaongelea miaka 59 60.
88, 90. Yeah.
Maana yake sitaki kuamini kama kuna mtu anapenda kuwahi kufa. Na kwa sababu kila mtu anapenda kuishi maisha marefu, na eneo la afya ni moja ya eneo ambalo Haippa tunalitazama, tunalizoom, tunaamini pia tukianza kuzalisha miradi kwenye sekta ya afya, maana yake mikakati ya Haippa inakwenda kufanikiwa.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu Haippa ni kampuni ya umma inayoruhusu mtu yeyote kujiunga na kununua hisa na kuwa sehemu ya wamiliki na wawekezaji, maana yake tunaamini watu wengi watavutiwa na huduma za Haippa na watajiunga na Haippa.
Kufanikiwa, ndio. Ndio. Ndio.
Na hii sasa inaipa assurance Haippa kwamba kumbe Haippa itakwenda kuwa kampuni kubwa na itakayofanikisha ndoto na maono yake ya kuwa academy au shule ya uwekezaji Afrika.
Afrika.
Naam.
Naam, tumeelewa maeneo hayo na ni maeneo muhimu kiuhalisia.
Naam. Naam. Naam.
Tunapozungumzia madini, tunapozungumzia afya, tunapozungumzia swala la kilimo, zaidi kwenye kilimo nadhani tuna kila haja pia ya kutazama hilo, kwa sababu tunafahamu katika nchi yetu asilimia kubwa zaidi ni wakulima tunaishi.
Naam. Naam.
Kuna walemavu pia na watu wa namna hiyo, wale ambao pengine tunawaona hawa wanahitaji utofauti kwa wengine.
Naam.
Kampuni ya Haippa inawatazamaje watu hawa ambao pengine wanaweza kuwa kwenye makundi maalum?
Bwana Demex, nikushukuru. Unajua sisi Haippa tunasema jukumu letu kubwa ni kuzalisha fursa za uwekezaji kwa wote. Hiyo ndio engo yetu ambayo tumechagua kushughulika nayo, kwamba Haippa kama kampuni au shule ya uwekezaji tuko hapa kuhakikisha kwamba tunazalisha fursa za uwekezaji kwa wote na hatutaki kuacha mtu. Sasa tulipokuwa tunaweka mikakati yetu, ukweli ni kwamba kundi la watu wenye ulemavu ni moja ya kundi ambalo tuliona linahitaji mkakati maalum kuliingiza katika fursa za Haippa, na tulikusudia kwamba tutengeneze mfumo ambao hawa watu wenye ulemavu pia watakapokuwa wanahitaji huduma za Haippa, watakapokuwa wameelewa, wamesikia habari za uwekezaji mkubwa, wao pia wasibaki nyuma. Kwa hiyo Haippa tukatengeneza mkakati maalum ambao tunawasapoti watu wenye ulemavu kujiunga na Haippa. Na nikwambie kwamba unajua katika ajenda ya uchumi tuna shughuli za watu wako kwenye ajira, watu wako kwenye biashara na watu wachache wanafahamu kuhusu uwekezaji.
Ndio.
Sasa kwa hili kundi la watu wenye ulemavu Ukweli ni kwamba kwa nature ya mazingira yao na maisha yao, mimi naona kwamba wengi wanaweza kufanya uwekezaji zaidi kuliko ajira na biashara, kwa sababu uzuri wa uwekezaji, anayetumika kufanya uzalishaji si wewe, bali ni pesa yako ndio inatumika kufanya uzalishaji na kukuongezea kipato.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiongelea ajira, maana yake ni kwamba lazima umchukue huyu mtu mwenye ulemavu umpeleke kwenye eneo la kazi akafanye kazi.
Ndio.
Ukiongelea biashara, kuna maana kwamba huyu mtu mwenye ulemavu lazima umchukue umpeleke kwenye eneo la biashara.
Umchukue umpeleke kwenye eneo la biashara. Ndio.
Wakati mwingine kuna mazingira ambayo hayaruhusu, unakuta mwingine labda ana ulemavu wa macho, hawezi kuona.
Ndio. Ndio.
Mtu mwingine labda ana ulemavu wa viungo, anapata changamoto ya kusafiri kutoka nyumbani kwenda kazini au kwenda kwenye biashara.
Kwenda kazini, ndio.
Mtu mwingine labda ni mtu ana tatizo la kuongea, ana ulemavu wa kuongea.
Ndio.
Mtu mwingine ana ulemavu wa uziwi na kadhalika. Sasa kupitia uwekezaji, watu wenye ulemavu ni kundi ambalo linaweza likanufaika sana na shughuli za uwekezaji, kwa sababu uwekezaji si lazima wewe uwepo kwenye eneo la uwekezaji, si lazima wewe utoke nyumbani kwako uje Haippa ili uweze kupata faida za uwekezaji.
Ndio. Ndio.
Na tulipokuwa tunatengeneza huu mfumo, tulitengeneza kwamba tunataka huu mfumo utembee kidijitali, mfumo utembee kidijitali, na tulikusudia kwamba Haippa iwe ni kampuni ya vijana, iwe ni kampuni ambayo itazalisha fursa nyingi za vijana. Kwa hiyo tulitaka mifumo yake mingi iende kwenye dijitali. Sasa kupitia ubunifu huo wa kuijenga Haippa kama kampuni ya kidijitali, tukajikuta pia tumezalisha fursa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kwamba mtu mwenye ulemavu ana uwezo wa kununua hisa za Haippa akiwa nyumbani kwake, wala bila kusafiri kuja ofisini wala kututafuta sisi.
Ndio. Watu wenye ulemavu, ndio. Ndio. Ni kodi yetu tu ile ambayo ni nyota.
Anatakiwa tu apige ile kodi yetu ya nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli, atachagua kujisajili, na baada ya hapo atarudi, atapiga, atasema fanya malipo.
Ndio.
Malipo ya nini? Malipo ya uwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba anapata hii huduma akiwa nyumbani kwake.
Popote pale.
Na jambo la pili ni kwamba hii huduma pia tumeitengeneza inafanya kazi katika mfumo wa kawaida wa mawasiliano, kwa maana ya simu hizi za kawaida ambazo haziko kwenye mfumo wa internet, lakini USSD.
Ndio. Ndio. USSD. Yes.
Lakini pia mfumo wetu unafanya kazi kwenye dijitali kwa maana ya mifumo ya internet kama website na kadhalika.
Kama website. Right.
Kwa maana yake ni kwamba kama mtu mwenye ulemavu ana uwezo wa kuwa na kasimu tu kale kadogo, na sio tu lazima hata simu, yaani hata akiwa na simu ya ndugu yake anaweza akaitumia kujisajili, ili mradi tu ana laini yake ambayo na kwamba kijana mwenye simu nzuri ya kisasa akapiga picha bidhaa zake, alafu akatutumia sisi tukampandishia kwenye akaunti yake na wateja wakanunua akiwa pale pale nyumbani kwake.
Ndio. Ndio. Na taarifa zake. Ndio. Ndio.
Hiyo nayo ni fursa ambayo tumewajali watu wenye ulemavu na makundi mengine.
Na ni wateja wa dunia nzima kupitia soko letu la Afrika kwenye website.
Na ni what exact very good. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa tutakuwa tumemuunganisha huyu mtu na soko zima la dunia kuweza kuitazama bidhaa yake, na kinachobaki tu ni kuipromote ile bidhaa, watu wengi waijue na kuiona.
Ndio. Ndio.
Lakini jambo lingine ambalo tumesema kwamba pia tumewajali ni kwamba Haippa pia unajua anatoa mitaji.
Ndio.
Ina maana huyu mtu mwenye ulemavu ana ujasiriamali kake, na kuna mahali anafika sehemu anaona anahitaji pia sapoti ya kimtaji, wala hana sababu ya kusafiri kuja ofisini.
Ndio.
Ataingia kwenye simu yake pale pale pale, atapiga menyu yetu, alafu ataomba huduma ya mtaji, na sisi timu yetu ya wataalamu kutoka ofisini watamfikia, watamfanyia interview, alafu watamhudumia kutoka nyumbani kwake na sisi tukiwa ofisini.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo kwa mfumo huu Haippa we are multipurpose company, a digital company kwa ajili ya watu wote.
Multipurpose we are.
Tunasema tunazalisha fursa za uwekezaji kwa wote.
Kwa wote.
Na fursa hizo haziishii tu kwa watu wenye ulemavu, zinakwenda kwa vijana.
Ndio. Ndio.
Kijana akiwa shuleni anasoma, ana uwezo wa kupata kipato cha ziada kupitia akaunti yake ya Haippa. Mwanamama mjasiriamali akiwa na shughuli zake za kijasiriamali, yuko shambani, yuko kwenye soko anafanya anauza mboga mboga zake kule, anauza mazao, ana kipato cha ziada.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wewe kama ni mtumishi unafanya kazi za serikalini au sekta binafsi, una uwezo pia wa kuwekeza na Haippa. Mwisho wa mwezi mkao mnapata vipato viwili, yani mshahara unaingia na gawio la Haippa linaingia. Kwa hiyo mimi niseme tu, watu wasiposhangaa fursa za Haippa, basi huenda mwaka huo watakuwa watu wasio na bahati.
Ndio.
Tunasema Haippa tumekuja kidijitali na ni mahususi kwa ajili ya kuyafikia makundi yote, makundi yote.
Ndio.
Hata wadada wa kazi nyumbani wana uwezo wa kuwekeza na Haippa.
Hii ni ya kila mtu.
Yani akiwa anaangalia TV pale baada ya kazi amepumzika, anaangalia TV pale pale, ana uwezo pia kuingia kwenye social account za Haippa akajifunza kuhusu uwekezaji na akajifunza na akaanza kuwekeza na Haippa.
Kwa hiyo niseme ni mfumo mzuri ambao tunaamini utakwenda kuwakomboa Tanzania na kuwapa uhuru wa kifedha.
Sawa.
Nashukuru sana.
Asante. Sawa. Kwanza ni kushukuru mtazamaji ambaye umekuwa pamoja na sisi kuanzia tulipoanza mpaka hapa ambapo tunaenda kukamilisha. Nahitaji wito wako kwa mtu aliyetufuatilia juu ya kujiunga na kampuni yetu ya Haippa, pengine kwa kumweleza njia rahisi zaidi za yeye kutupata na kujiunga pamoja na sisi. Kwanza kwenye mitandao ya kijamii ni kusaidia katika hilo, handle ni moja tu, Haippa PLC. Popote pale, kila aina mtandao wa kijamii ambao unaufahamu. Mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi unaweza ukaipata taarifa mbalimbali kuhusiana na kampuni yetu. Lakini kwa kumalizia, tuzungumzie tu wito wako kwa mtu ambaye ametufuatilia kuanzia tulipoanza mpaka hapa ambapo tunaenda kuhitimisha.
Naam. Nashukuru. Bwana Damis, mimi nikushukuru tena, niseme tu kwamba wito wangu mkubwa ni kwamba Haippa sasa tunawapeleka Watanzania kwenye uwekezaji mkubwa. Na kwa kuwa tunawapeleka kwenye uwekezaji mkubwa, hii ni fursa ya uwekezaji kwa wote.
Ndio.
Tunatamani kila mtu ambaye anaweza kupiga simu katika namna ya kawaida, simu ya kawaida au simu yenye mfumo wa internet, basi atufuatilie na aweze kunufaika na fursa hizi za uwekezaji kwa wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mradi mkubwa sana ambao unakwenda kuleta uhuru wa kifedha, uhuru wa kiuchumi kwa Watanzania wote.
Ndio.
Kwa hiyo niwaalike vijana walioko vyuoni, walioko mashuleni, wote hawa ni wateja wetu na ni wadau, na ni wadau katika hii tasnia ya uwekezaji, kwamba sisi wazazi wenu tulichelewa kuyaelewa haya mambo na sasa tunawapasia, tunawarithisha elimu hizi.
Ndio. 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 Ndio.
Basi msifanye makosa kama tulivyofanya sisi. Tunatamani vijana muyaelewe mambo haya mapema, na hapa mna fursa mbili, mna fursa za kujifunza uwekezaji na kuanza kuwekeza kupitia Haippa, kwa sababu ni shule ya uwekezaji kwa vitendo, lakini mna fursa pia ya kubuni makampuni makubwa mkiwa na ujasiri kwamba pale mtakaposhindwa Haippa tutawashika mkono kuwasaidia kuzijenga zile kampuni ziwe kampuni kubwa na hatimaye tujenge kampuni za uwekezaji.
Ndio. Ndio.
Nitoe wito kwa wazazi ambao wananifuatilia, kwa maana ya wababa, wamama, ambao walezi, kwamba kuna mahali tumefanya makosa sana kama walezi.
Na walezi pia. Ndio.
Tumejenga tabia ya uoga kwa vijana na mwisho wa siku tumejikuta uoga wetu sasa miaka 60 baada ya kuwa tumepata uhuru haujatusaidia chochote.
Ndio. Ndio.
Bado ukiangalia kwa mfano uchumi wa nchi ambayo tulianza pamoja kama Singapore, leo GDP per capita, yani ule uchumi wa mtu mmoja mmoja kwa wastani kwa mwaka, Singapore wao na milioni 203, Tanzania tuna wastani wa shilingi milioni 3.
Ndio.
Yaani kwenye ile milioni 203 sisi tunachukua milioni 3 alafu 200 tunaiweka pembeni.
Ndio. Tunaiacha pembeni.
Sasa niwaambie tu kwamba tuna uwezo wa kwenda kwenye uchumi wa wastani wa milioni 100, milioni 150, milioni 200 kama tutaelewa hii dhana ya uwekezaji kama wazazi, kama walezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukianza sisi wenyewe kuwekeza, lakini pia kuwajenga watoto na vijana na familia nzima kuelewa hii ajenda ya uwekezaji.
Ndio.
Kwa natoa wito kwa wazazi, wazazi tuwe sehemu ya mchakato huu wa kuipeleka Tanzania kwenye uwekezaji mkubwa. Tuanze kubadilisha mawazo na kusaidia vizazi vyetu kubadilisha mawazo.
Ndio.
Lakini pia nitoe wito kwa wajasiriamali kwamba tumeshafanya hizi biashara ndogo ndogo sana na muda mwingi, na of course kuna mahali tumepiga hatua, lakini nataka niwaambie pia kuna fursa kwenye biashara kubwa, kuna fursa kwenye sekta ya kilimo katika level kubwa, sekta ya madini katika level kubwa, sekta ya miundombinu katika level kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tusione kwamba hizi biashara kubwa ni za wazungu na Wachina tu, kumbe hata sisi wa Afrika tuna uwezo wa kwenda kushiriki uwekezaji mkubwa.
Tunaweza.
Sasa Haippa ni lango la kwenda kwenye uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo niwakaribishe wajasiriamali, watu ambao tayari mna kipato. Kama una uhakika wa kuzalisha kwa siku 10,000, 20,000, tenga tu 1,000, 2,000 kwa wiki, kwa siku, kwa ajili ya kuwekeza kwenda kwenye uwekezaji, hasa uwekezaji mkubwa.
Ndio. Uwekezaji.
Na uwekezaji mkubwa sio lazima uwe na mamilioni ya pesa.
Ndio.
Ukiwa hata na kiwango kidogo. Kwa mfano kama kwa mwezi unaweza ukawekeza tu kiwango kisichopungua shilingi 10,000, 20, 30.
Ndio.
Unajua baada ya mwaka utakuwa na fedha nyingi sana.
Ndio.
Utajikuta unaongelea shilingi 300,000, 500,000, milioni 2, milioni 5, milioni 10. Sisi wakati tunaanza hii kampuni yetu mwaka 2023, kuna wajasiriamali walianza na hisa 200 ambazo kwa wakati ule zilikuwa zinauzwa shilingi 100,000.
Ndio.
Sasa hivi kuna watu wamefika hisa 5,000, kuna watu wamefika hisa 7,000 na kuna wengine wamefika hisa 10,000.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu tu ya uelewa na kufanya kidogo kidogo. Yaani uwekezaji hautaki uende kwa mwendo kwa spidi kubwa, unataka unaenda mwendo mdogo mdogo, lakini kwa urefu, kwa hatua za urefu mkubwa.
Yeah. Taratibu. Ndio.
Kwa hiyo niwakaribishe wajasiriamali waione Haippa kama ni chombo chao kwa ajili ya kushiriki kwenye uwekezaji mkubwa, lakini pia chombo chao kwa ajili ya kupata fursa za mitaji na masoko, kujenga biashara zao ili ziwe na wao taasisi kubwa za kibiashara. Kwa hiyo niseme natoa wito kwa Watanzania wote kwamba kwa kuwa sisi ndio tumepata maono haya kama nchi kuipeleka Afrika kwenye uwekezaji mkubwa, basi sisi tuwe nchi ya kwanza ya Afrika ambao tutazalisha makampuni mengi ya uwekezaji, tuwe nchi ya kwanza ambao tutakuza uchumi mkubwa kutoka kwenye uwekezaji, tuwe nchi ya kwanza ambao pato letu litakuwa kwa haraka kwa sababu tumepata haya maono, sasa tuko tayari kwenda kwenye uwekezaji mkubwa.
Ndio. Ndio.
Basi tusichelewe sana, na nadhani wito huu kwa namna rahisi ni kwamba unamhusu kila Mtanzania.
Asante.
Naam. Lakini pia nimwambie kwamba sasa kama unataka kujiunga na Haippa, unataka kujiunga na Haippa, naam.
Na Haippa, ndio. Moja kati ya kitu muhimu sana.
Maana inawezekana sasa mtazamaji ataanza kuniuliza, mimi niko kijijini, mimi niko shuleni huku, napataje access ya kujiunga?
Ndio.
Kuna mwingine, wengi wao wananipigia wananiuliza ofisi ziko wapi?
Yeah.
Nawaambia ofisi zipo, tuna ofisi tatu, tuna ofisi mkoa wa Mara, Mwanza na Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Lakini hizi ofisi ni kwa ajili ya kuweka miundombinu ya kiteknolojia zaidi.
Ndio.
Miundombinu ya huduma inapatikana kwenye simu yako.
Kwenye simu yako, ndio.
Na njia rahisi ni unapiga menu yetu ya Haippa nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli.
Nyota. Ndio.
Pale kama ndio unajiunga kwa mara ya kwanza, chagua kujisajili.
Ndio.
Na hapo utatupatia mawasiliano yako na taarifa zako za anwani yako. Mfumo wetu utachukua hizo taarifa na kuanza kuwasiliana na wewe moja kwa moja.
Ndio.
Lakini pia kama unaweza kutufuatilia kupitia mtandao wa website yetu, basi utapiga www.haippa.net, na Haippa yetu ni haippa.net.
Website. Ndio. Haippa.net. Yeah. A.
Hapo pia utatupata na unaweza ukafungua akaunti ya Haippa na utakuwa umepata moja kwa moja mawasiliano ya Haippa. Kwa hiyo niwakaribishe Haippa, niwaambie Haippa ni nyumbani kwenu na ni fursa za uwekezaji kwa wote.
Asante sana. Imekuwa bora sana kuungana nawe kwenye kipindi hiki mkurugenzi, na ni kipindi cha kwanza tu katika mwaka huu wa 2025.
Naam.
Ni mwahidi tu mtazamaji anayetufuatilia sasa hivi kwamba ategemee kupata series ya vipindi vingi ambavyo vitamwelimisha kuhusiana na masuala mengi ya uwekezaji, zaidi kwenye uwekezaji kwenye miradi mikubwa ambako tunapatazamia sote. Wewe mtazamaji ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa ambapo tunahitimisha, tukutane siku nyingine, kwa sababu series ya vipindi hivi vya elimu vitabakia kuwa ndani ya simu yako, kuwa ndani ya kompyuta yako, kuwa ndani ya TV yako na kutufuatilia kutokea popote pale. Cha muhimu tu usisahau kutuambia chochote kile kuhusiana na maoni yako ambayo unahitaji, nini tuboreshe, nini ambapo ni sehemu gani ambapo haujaelewa, au nini ambacho unakihitaji kutokea Haippa, ni huduma ipi ambayo unahitaji kutokea Haippa kwenye uwanja wetu wa comment. Iko wazi kwa ajili yako kabisa. Mimi naitwa Damex Isaac, mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.